Dira ya Dunia inaendelea kutoka hapa London. Tunamkaribisha Peter Musembi na habari za michezo. Karibu.
Asante sana Tayo Yusuf. Rais wa FIFA Gianni Infantino amesema hatua ya Rais Donald Trump ya kuwapiga marufuku raia kutoka baadhi ya nchi kutosafiri nchini Marekani itazuia uwezekano wa Marekani kuandaa kombe la dunia mwaka 2026. Bwana Infantino amesema huenda Marekani ikaondolewa miongoni mwa nchi zinazowania fursa ya kuandaa kombe la dunia kufuatia marufuku mpya inayowazuia raia kutoka nchi sita zenye Waislamu wengi kutoingia Marekani.
In the world, there are certainly many countries who have bans, travel bans, visa requirements, and so on and so forth.
Duniani kuna nchi nyingi ambazo zimeweka vikwazo vya usafiri au masharti ya visa, lakini kinachofahamika ni kuwa inapokuja kwa kombe la dunia na michezo ya Olimpiki, na kama sikosei, nadhani kuna mji mmoja wa Marekani unaowania kuandaa michezo ya Olimpiki.
What is obvious is that when it comes to the World Cup, like the Olympic Games, and if I am not mistaken, there is an American city as well in the race to organize the Olympic Games. It's obvious that when it comes to FIFA competitions as well, any team, and including the supporters and the officials of that team who qualify for the World Cup need to have access to the country.
Ni wazi kwamba katika mashindano yote ya FIFA, timu yoyote pamoja na maafisa na mashabiki wa timu iliyofuzu kombe la dunia wanahitaji uwezo wa kuingia katika nchi mwenyeji wa mashindano.
Otherwise, there is no World Cup. That's all.
Na robo fainali za kombe la FA hapa Uingereza zinafanyika mwishoni mwa wiki. Arsenal wanakutana na Lincoln City, timu kutoka ligi ya daraja la tano. Kufikia hatua hii, Lincoln City waliwaangusha miamba wakubwa wakiwemo mabingwa watetezi wa ligi kuu ya England Leicester City. Wamekuwa timu ya kwanza kutoka kiwango hicho kufika robo fainali ya kombe la FA ndani ya kipindi cha miaka 103. Wamekuwa wakifanya mazoezi wakidhamiria kuwaangusha Arsenal. Na robo fainali ya mapema kesho itakutanisha Manchester City na Middlesbrough. Na kesho kutwa Jumapili Tottenham wanachuana na Millwall robo fainali nyingine. Halafu Jumatatu miamba wakubwa Chelsea na Manchester United wanapepetana kuona nani ndiye atakayeingia nusu fainali. Mechi za mkondo wa kwanza za kutafuta kuingia robo fainali ya kombe la Europa zimefanyika jana usiku, ambapo kulikuwa na magoli mengi huko Ufaransa, huku klabu ya Lyon ikibirua mambo na kuifunga Roma ya Italia bao 4-2. Lyon ilikuwa imetangulia kufunga katika dakika ya 8, lakini Mohamed Salah akawasawazisha dakika 20 kabla ya Federico Fazio kuwaweka mbele Roma kwa bao la pili dakika ya 30. Lakini kipindi cha pili kilikuwa cha wenyeji Lyon, walifunga goli tatu bila jibu, mkiwemo kwaju lake Alexander Lacazette muda wa majeruhi na kujiweka katika nafasi nzuri ya kutinga robo fainali mechi ya marudiano itakapofanyika wiki ijayo. Wakati huo huo, Manchester United walipata goli muhimu la ugenini walipotoka sare na Rostov ya Urusi bao 1-1. Henrikh Mkhitaryan ndiye aliyefunga kunako dakika ya 35. Manu wakawa wanaongoza, lakini wenyeji licha ya kuonyesha udhaifu walisawazisha kupitia Alexander Bukharov. Meneja Jose Mourinho anasema matokeo hayo yameacha nafasi wazi kwa timu zote mbili.
It's better 1-1 than
Unajua, ni bora kutoka sare ya kufungana 1-1 kuliko sare ya bila kufungana, lakini mchezo uko wazi na matokeo pia yako wazi, yanaweza kwenda upande wowote. Timu hii ya Rostov ina uzoefu wa kucheza mechi kubwa dhidi ya wapinzani mashuhuri na katika viwanja vikubwa. Kwa hivyo sidhani itakuwa tatizo kwao kuja katika uwanja wa Old Trafford kucheza na sisi.
Naam, katika mechi zingine kombe la Europa hapo jana Anderlecht walipata ushindi nchini Cyprus, lakini Ajax wakapoteza dhidi ya FC Copenhagen. Celta Vigo na Genk pia zilipata ushindi, ila mechi kati ya Olympiacos na Besiktas ilimalizika kwa sare sawa na ile kati ya Schalke na Borussia Mönchengladbach. Ni hayo tu katika michezo usiku huu Dayo.
Asante sana Peter Musembi. Naam, twende Senegal ambapo iko katika hatua za kujenga uwanja mpya wa kimataifa wa ndege kuchukua nafasi ya uwanja wa hivi sasa uliojengwa wakati wa ukoloni. Uwanja huo mpya unafahamika kama uwanja wa kimataifa wa Blaise Diagne. Uwanja huo umejengwa katika kipindi cha miaka 10 na kutumia zaidi ya dola milioni 600 za Marekani. Kazi inakaribia kumalizika na itazinduliwa baadaye mwaka huu. Mariam Dodo Abdallah ana maelezo.
Ukitua katika anga ya Afrika Magharibi na huku mandhari ya nchi yakibadilika, hivi karibuni hapa ndipo utakuwa uwanja wa kimataifa wa Senegal. Utakapomalizika utakuwa umeenea katika ardhi yenye mraba wa kilomita 45 sawa na viwanja 6500 vya kandanda. Uwanja huu utakuwa ni mkubwa mara tano zaidi ya uwanja wa hivi sasa wa kimataifa wa ndege ambao umedumu tangu nyakati za ukoloni katikati ya mji mkuu Dakar.
Wataalamu wanasema unahatarisha usalama. Uwanja mpya pia utapunguza msongamano wa magari mjini.
We work in the
Tulifanya kazi na watu 2,000 na kati ya hawa 2,000 ni 500 tu waliotoka Uturuki na nchi nyinginezo, 1,500 wakiwa ni raia wa Senegal.
and from this 500 was expats from Turkey and other countries, and 1,500 Senegalese. Actually, we already the Senegalese.
Tunashirikiana na raia wa Senegal.
Kazi ya usanifu ilifanywa na kampuni ya Masri na kampuni moja ya Uturuki pia imehusishwa katika ujenzi. Lakini ili kupata faida, Senegal lazima kuwa na abiria wengi kadri inavyowezekana.
Cette zone
Eneo hili nje ya uwanja wa ndege litavutia shughuli za kiuchumi, biashara ndogo ndogo zitapata nafasi hapa na angalau kutoa nafasi 10,000 za ajira.
Qui certainement.
Lakini uwanja mpya wa ndege umezua mzozo. Vifusi hivi ni vya kijiji kilichodumu kwa karne moja, kikifahamika kama Kesohat. Wakazi wake wamepewa makao mapya na kupewa fidia, lakini iliwabidi kuziacha kumbukumbu zao na historia. Mita chache kutoka hapa, kijiji cha Kachialik bado kimesalia.
Vous avez vu, nous
Ukuta wa uwanja wa ndege ni mita 200 tu kutoka hapa. Maafisa wa serikali wanataka tusonge nyuma. Kijiji chote kitatoweka.
Kwanza uwanja wa ndege unahitaji kukamilika, na hilo litakapofanyika, maafisa wa serikali hapa wanaamini ufanisi hautakuwa na kipimo tu, labda hadi kufikia anga. Mariam Doro Abdallah, BBC.
Tumeuliza katika mtandao wetu wa kijamii kuhusu iwapo wewe unajihusisha na mazoezi yoyote. Jacobo Mhema wa Ifakara, Tanzania anasema mimi sifanyi mazoezi kwa kuwa mimi ni mkulima, kazi ninazofanya mazoezi tosha na wala sitamani tena mazoezi mengine. Amosi Charles anasema akiwa Morogoro, haswa kabisa yeye anafanya. Binafsi napenda sana mazoezi ya kupasha mwili kwa kukimbia majira ya alfajiri. Na Ali na Mau wa Zanzibar anasema binafsi huwa anapenda sana mazoezi ya kukimbia ufukweni. Tatizo ni kwamba muda ndio anakuwa anamalizia. Na hatimaye basi, sisi kama waandishi wa habari mara nyingi tunawakaribisha watu kuzungumzia masala muhimu, na wakishindwa kuja studio tunazungumza nao kwa njia ya Skype. Tizama basi, mchambuzi huyo alivamiwa na watoto wake wakati wa mahojiano kuhusu Korea Kusini, ambapo alikuwa anazungumza na BBC, wakaja wakajitokeza hapo. Basi ni watoto hao, tutasemaje?
Angewaacha tu
Angewacha tu, lakini basi asante sana kwa kuwa nasi hadi wiki ijayo. Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi Peter Musembi, kwa heri.